Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ni kwa mara nyingine tena katika harakati za Nyarugusu, kiwa na mimi mtangazaji wako Godfrey Amori Mangala, nyuma ya kamera akiwa Spy Mkorofi. Leo tena tumeingia kitaa kupiga stori moja mbili tatu na baadhi ya wakahaji wanaopatikana katika kambi ya Nyarugusu kuhusiana na issue nzima ya mfalme wa King Kiba kutimba hapa kambi Nyarugusu. Ningeomba unifuate mwanzo mwisho ili upate kujua mengi kuhusiana na wakahaji wanaongeleaje swala nzima la mfalme wa Bongo Flava kutimba hapa kambini Nyarugusu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Ndugu mtazamaji, nimekutana na baba hapa, tunataka tuongee moja mbili tatu kuhusiana na issue nzima. Baba, shikamoo.
Maraba,
Mzima kabisa.
kweli Mungu anasaidia.
Unaitwa nani?
Naitwa Ayuba Sadiki Le Granyau.
Kuna issue ambayo ina trend sana mtandaoni kuhusiana na Alikiba kuja hapa kambini Nyarugusu. Wewe kama wewe umeshasikia habari hiyo au vipi?
Nasikia sikia ila sijakamilisha kwa sababu ajaja, akija kabisa akifika tutawasiliana naye na nitamuona, nitashukuru sana. Karibu.
Akija upo tayari kumpokea au vipi?
Kweli akija tuko tayari na kundi mzima litakuwa pale kwa kungojea kwa kuja kabisa, tutampokea vizuri sana.
Okay, Alikiba ni msanii wa Bongo Flava ambaye anayefanya vizuri sana. Nyimbo zake wewe uwaga unazisikia au vipi?
Nyimbo zake nazisikia sana kwenye TV. Hapo ndio naona sana kabisa kwenye hizi simu kubwa kubwa naziona kabisa kama kuna nyimbo zimoja anapiga mzuri sana. Na kweli namuona ila sijamgusa ni mkono wangu na waka hajagusana. Na kweli aje tugusane sasa nimuone.
Kama wimbo gani ambao wake unaupenda zaidi kusikia au kuona?
Kuna wimbo ambao napenda sana, ule wimbo wa Mwana. Yaani asiuache kabisa, aje pia upige kabisa tusikie vizuri sana.
Mwana. Vizuri sana.
Ndio.
Na Alikiba anakuja hapa kambini, anakuja kutoa misaada. Wewe kama mkimbizi hilo swala umelipokeaje?
Kwa kweli msaada ni muhimu zaidi. Na mtu akipenda msaada hauwezi kataa hata iwe shilingi 10. Niko karibu kama mtaipokea.
Asante sana. Na Alikiba anakuja kutoa misaada. Je, pia wasanii wa DRC hawajafikiria kabisa kusema eti kwamba kuja hapa kambini, kuja kuwatizama au kuja kutoa misaada. Je, hilo swala nalo unaweza ukasemaje kuhusiana na hapo?
Kweli swala hilo ni mgumu na sio mgumu kwa sababu kila kitu kinatokana na uwezo wa mtu. Huyu wewe msanii wa hapa Tanzania huu ni mtu ambaye ana umaarufu, ni mtu ambaye ana pesa, ni mtu ambaye anaonekana kwenye vyombo vikali vikali, lakini wa Kongo ni unaona ni wasanii ambao wali wachanga wachanga sana. Lakini kuona huyo hapa Tanzania ni watu ambao wanaendelea. Na mambo ya Kongo kabisa ni mambo makubwa sana. Tena sana kabisa. Yaani msanii kutoka Kongo kufika hapa ni vigumu sana, no. Kwa sababu wa vitu vingi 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 sana kwenye mambo mengi mengi. Kwa hiyo ndio maana wanaboroko sana na kuja hapa.
Lakini wasanii kama wakubwa sana akina Werrason, akina Fally Ipupa, akina Ferre Gola washaga timba timba hapa, lakini bado hawajafikiria kufika hata hapa kambini Nyarugusu kuja kuwaona nyinyi watu wao. Hapo napo unaweza ukatuambiaje? Maana wanafikaga huku lakini wanarudi.
Kweli yani swala ngumu kabisa kwa mimi, labda mimi niulize wengine kwa sababu na uwezo unatumika. Uwezo unatumika zaidi zaidi kabisa. Huwa labda hawana vipalata vya kufika hapa, wanaweza wakablock hivyo hivyo. Kwa sababu kuja Tanzania ni kuingia kwenye ofisi nyingi sana, kupata vipalata vingi sana. Na hapa ambapo tuko hapa na kambini, kuingia hapa ni magumu sana. Hata Mtanzania kuingia ovyo ovyo ingia yake hapa. Lakini kama Alikiba atakuja, najua tayari ameshajisajili kwenye vipalata vyote vya serikali na karibu tutakukaribisha, karibu sana.
Asante baba, nikutakie tu siku njema.
Asante sana.
Aya, asante.
Karibu.
Mama ni aje?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salima Pene.
Mama Salima. Kuna issue sasa hivi ambayo inayotrend sana mtandaoni, eti kwamba kuna msanii wa Bongo Flava, mfalme wa mziki Tanzania wanasema hivyo, anakuja hapa kambini Nyarugusu, anaitwa kwa jina la Alikiba. Je, hilo jina ushagawahi kulisikia?
Nishakaliwahi kulisikia.
Na msanii Alikiba anatimba hapa kambini Nyarugusu. Wewe kama wewe mkimbizi, hilo swala umelipokeaje?
Alipokea vizuri aje, tutampokea vizuri.
Na kuna baadhi, yani amekuja na chochote kama vile tuseme ni msaada, anakuja kugawia wakimbizi. Wewe kama mkimbizi upo tayari kupokea msaada huo au?
Niko tayari kupokea msaada.
Na kuna wasanii wa Kongo ambao wanatimba hapa kambini hapa. Kuna wasanii ambao wa Kongo wanakujaga hapa Tanzania Wanafika Dar es Salaam kama kina Ferre Gola, Wera, Fally Ipupa washagafika hapa Tanzania, lakini hawajafika hapa kambini Nyarugusu kuja kuwaona nyinyi kama watu wao, kama wakongomani wenzao. Lakini msanii Alikiba ameona si vyema afike hapa kambini ili kuja kuangalia. Wewe kama wewe unaweza ukasemaje kuhusiana na swala hilo la wasanii wa Kongo kuja Tanzania lakini wanashindwa kufika hapa kambini?
Mimi nina swali nzuri tu, yeye kufika paka kambini waje, kama hawatakuja wanaacha, lakini wakati watakuja tutawapokea vizuri. Lakini yeye ni Wakongomani kama sisi, lakini ile moyo wakia kutizama sisi wakimbizi wala sisi wa ndugu zao, lakini Watanzania wakia kutizama sisi Wakongomani tunawapokea vizuri, na wakakuja tutawapokea vizuri.
Ni wimbo gani ambao Alikiba ambao unausikiaga sana au ambao unaupendaga au ni wimbo gani wa Alikiba?
Wimbo wa Aji tunaupenda vizuri sana, una maadili mazuri
Kweli.
kweli, ni maadili mazuri.
Asante sana, nafikiri umepata mengi sana kutoka kwa mama hapa, ndugu mtazamaji, na nikutakie tu siku njema mama.
Haya, nami nashukuru.
Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, tupo kwenye ile issue nzima ya Mfalme Kiba kutimba kambini Nyarugusu, na pia nimebahatika kukutana na baadhi ya kina mama kama unavyoona hapa. Kwao tunawauliza moja mbili tatu, watuambie jinsi gani watakavyompokea mfalme wa Bongo Flava Tanzania hapa kambini Nyarugusu. Habari zenu?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Salama kidogo.
Cha kwanza tunataka tujue majina yenu. Mama hapo mwanzo unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Kashindi Mangano.
Na wewe?
Hamisi Mwenge.
Esperance Mwonga.
Masoka la Blonde.
Asante sana. Kwako dada hapa. Nafikiri msanii Alikiba unamjua. Na Alikiba ana mpango mzima wa kufika hapa kambini Nyarugusu. Wewe kama mkimbizi wa hapa Nyarugusu, swala hilo mnalichukuliaje?
Poa tu.
Mama, unamjua Alikiba?
Namjua, tutampokea vizuri sana akuje.
Asante sana. Kwako mama, siku hiyo akifika mtamkaribisha kabisa au inakuwaje, au utakuwepo siku hiyo akifika?
Mnamsubiria kwa makini sana, tutamkaribisha.
Asante sana. Ni wimbo gani wa Alikiba ambao unaupenda sana dada?
Kadogo, napenda kadogo.
Asante sana. Na wewe dada, ni wimbo gani wa Alikiba ambao unaupenda sana?
Napenda mali ni nyingi nyumbani.
Mali ni nyingi nyumbani, mziki wa mwana huo. Kweli eh? Wimbo ule wa mwana uliupendea kitu gani au
Juu naimbwa vizuri.
ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Alikiba sasa hivi?
Naomba msaada kwake, naomba aje atusaidie kwa jinsi wakimbiza tujiwezi.
Ni vizuri sana. Ningewatakia tu siku njema na siku hiyo ya Alikiba atakapofika mumpokee kwa furaha kabisa.
Tutampokea.
Tunamsubiria kwa hamu.
Tunasubiria kwa hamu sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Bado tupo kwenye ule mchakato wa kuongea na baadhi ya wakaaji wanaopatikana katika kambi ya Nyarugusu kuhusiana na mpango mzima wa King Kiba, mfalme wa Bongo Tanzania, kutimba hapa kambini Nyarugusu. Nimebahatika kabisa kukutana na kaka hapa, ingawa tunaelekea ukingoni wa kipindi chetu, tunataka tupate moja mbili tatu kutoka kwake kuhusiana na ujio wa mfalme wa Bongo Flava hapa kambini. Kaka ni aje?
Fresh.
Mzima kabisa.
Wa afya kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tostao.
Tostao.
Yeah.
Vizuri sana. Mpango mzima wa mfalme Kiba kutimba hapa kambini umeshaupata au vipi?
Nimeshaupata ila sio muda mrefu toka nimeupata.
Unaweza ukatuambiaje kuhusiana na ujio wake? Yaani umeupokeaje ujio wake?
Alikiba mwenyewe kwanza ni msanii mzuri sana. Kwanza kimimi binafsi kabisa namkubali sana Alikiba. Nakwaga namkubali tu sana. Kwa hiyo kuja kwake mimi ni furaha kwangu sana.
Kitu gani ambacho kinachosababisha wewe umkubali Kiba?
Kuimba kwake, kwa maana kuimba kwake Alikiba sio kwa sababu unakuta humu katika hii nani nchi yetu ya Tanzania kuna wasanii kama Alikiba, kama Diamond, ni kama wanakuwa na mashindano fulani.
Ndio.
Lakini kuimba kwake Alikiba ni tofauti na kwa nani na kwa Diamond, kwa maana Diamond unakuta muziki yake inakuwa kama ya matusi matusi fulani hivi. Na hicho ndio kitu ambacho mimi si waga simpendeleage sana nani Diamond.
Ni wimbo gani wa Alikiba ambao unaukubali zaidi?
Nyimbo nyingi sana za Alikiba kama Mwana naikubali sana ile.
Nataka tu mmoja. Mwana. Vizuri sana. Sasa kaka, kuna mpango mzima Kuna wasanii wa nyumbani kule DRC wanatokaga kule wanakuja hapa Tanzania, sawa, wanaishia Dar es Salaam nini na nini, lakini wenyewe hawajafikiri kuja kuwaona hapa kambini Nyarugusu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Alikiba msanii wa hapa Mtanzania, sio mkongomani mwenzenu, amefikiria kuja kuwaona na kuwaletea zawadi, kijizawadi fulani. Wewe kama wewe hilo swala unaweza ukasemaje au unaweza ukaliongeleaje?
Kwanza hilo ni jambo la heri sana, ni jambo la kushukuru sana kwa sababu ni kama vile anatujali sana Alikiba. Sisi kama wakimbizi humu Tanzania anatujali sana, tofauti na wasanii wa nchi yetu kule Kongo, wanavyokuja hapa bila hata kufika huku, na wanajua kwamba kweli kuna kempu ya nania ya wakimbizi wa Kongo wako humu, lakini hawajali kuja huku.
Wakimbizi wa Kongo.
Kwa hiyo hiyo ni jambo la kushukuru kabisa kwa upande wa Alikiba.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa hayo machache uliotueleza. Ni kitu gani ambacho sasa hivi unaweza kuwaambia watu wanaotazama Tanganyika TV?
Kitu ambacho naweza nikawaambia wanaotazama Tanganyika TV ni kutaka kueleza kwamba tujaribu kuwa na moyo wa nani wa upendo jamani.
Ndio.
Tujaribu kuwa na moyo wa upendo kama alivyofanya ndugu yetu Alikiba hapa kuja kututembelea na vizawadi kidogo kidogo anatuletea hivi. Tujaribu kuwa hivyo na moyo huo.
Asante sana kaka, nikutakie tu siku njema.
Ndio, asante sana nawe pia.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.